Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye The Info TV ili uwe wa kwanza kupata updates ya stori kali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Afrika.
E bwana ni AJ kama kawa kama dawa. I hope you are fine na unaendelea fresh kabisa na mishemishe zako. E bwana, hii ni The Info, langu jina ni Given Keyz. Kazi yangu mimi ikiwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakufahamisha wewe hapo kile kitu ambacho ulikuwa haukifahamu au haukijui. Unachotakiwa wewe kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata updates za matukio mbalimbali kutokea hapa The Info TV. E bwana, The Info leo inamzungumzia mshikaji fulani hivi aliyekuwa anafahamika kwa jina la Pierre Lafitte. Huyu jamaa bwana, yeye ni Muhispania aliyezaliwa mnamo Septemba 25 mwaka 1780 huko nchini Ufaransa. Lakini pia jamaa huyu alikuja kufariki mnamo mwaka 1826 huko Gulf of Honduras. Sasa Jean Pierre Lafitte yeye alikuwa ni mvamizi wa meli baharini huko nchini Hispania. Nikizungumza hivyo namaanisha kwamba ukanda ambao yeye alikuwepo, meli zote zilizokuwa zinapita, basi alichokuwa anakifanya ni kuziteka meli hizo, kuwaua mabaharia, lakini pia na bidhaa zote ambazo zilikuwa ziko ndani ya hiyo meli, yeye anachofanya ni kuzichukua. Sasa uhalifu wake bwana ulikuwa umefikia kiasi ambacho viongozi wengi sana wa Uhispania kwa wakati huo walikuwa wamechoshwa sana na tabia yake, na kutokana na uhatari ambao jamaa huyu alikuwa nao, hivyo polisi pamoja na wanajeshi na viongozi wengine walikuwa wanaogopa sana ni namna gani wanaweza kumuattack au kumkamata huyu mshikaji. Sasa mnamo mwaka 1800 bwana, gavana wa Uhispania yeye aliweza kutangaza kutoa dau la dola 500 kwa mtu yoyote ambaye atafanikiwa kumkamata Lafitte. Sasa maajabu ni kwamba Lafitte aliposikia hivyo, naye akatangaza kutoa dau la dola za Kimarekani 5,000 kwa mtu yoyote ambaye atamkamata gavana. E bwana e. Ngoja nicheke kidogo, unajua hii inafurahisha. Yaani jamaa ametoa dau la dola 500 kwa mtu ambaye atamkamata Lafitte, huyo ni gavana. Lakini maajabu ni kwamba Pierre Lafitte naye akatangaza kutoa dola 5,000 kwa mtu yoyote ambaye atamkamata gavana. Sasa bwana, alichokifanya gavana kwa wakati huo, akaona kwamba usalama wake upo hatarini, hivyo alichokifanya ni kusitisha huo mpango wa kumkamata Lafitte. Sasa historia inaonyesha kwamba Lafitte alifariki mnamo mwaka 1826, lakini kiukweli ni kwamba mshikaji huyo bwana alighushi kifo chake. Nikizungumzia kughushi, manake namaanisha kwamba alidanganya, yaani alijifanya kama vile amefariki na hivyo akajibadilisha muonekano. Badala yake bwana, kuanzia mnamo mwaka huo yeye akaenda kuishi na familia yake huko nchini North Carolina. Sasa kilichotokea bwana, unaambiwa muda kamili ambao jamaa huyu alikuja kufariki ni mnamo mwaka 1875 na sio mnamo mwaka 1826 kama vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria. E bwana, hii ni The Info, langu jina ni Given Keyz. Ni check Instagram na TikTok kama Given Keyz, ni check Facebook kama Given Peculiarity. Drop comment yako right now, alafu baadaye mimi nitapita nayo. I'm log out.